Nataka tusome kitabu cha Isaya sura yake ya 60 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 4.
Nitasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Amen.
Amen. Haleluya. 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 Ninataka tufanye maombi machache, inaitwa maombi ya kuamuru nuru ing'ae. Kwa kama unaandika, andika tu ibada ya maombi ya nuru. Kabla nianze kufundisha kidogo tu, Mungu anisaidie. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza, utaanzia mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia. Haleluya. Niko nataka niongelee kidogo kuhusu nuru, kwa sababu hivi vivuli viko vinainuka hapa. Kuna watu lazima nuru zao zianze kuangaza, uanze kujua unatakiwa kufanya biashara gani, uanze kujua unatakiwa kufanya kazi gani, uanze kujua unatakiwa kukutana na nani atakaye kusaidia. Umenielewa vizuri? Na wale wote ambao adui aliwaweka mbali, lazima Mungu aanze kuwarudisha karibu yako, wale walio na baraka kwako. Sawa? Na inawezekana ukimwamini Yesu. Sawa? Twende.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Pause. Huku Isaya 60 mstari wa pili anasema, maana tazama giza litaifunika nini? Dunia, na giza kuu litafunikiza kabila za watu. Hapa anasema alipoumba mbingu na nchi kulikuwa kuna nini?
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini?
Vya maji.
Vya maji. So kuna watu ambao shetani ameweka giza juu yako, na ni lazima. Anaposema giza litaifunika dunia, ina maana kuna watu, hiyo nguvu inapokuja kutembea inahitaji watu wasione wanaenda wapi, waanze kuishi kwa kubashiri. Sawa, waanze kuishi kwa kuotea otea. Ngoja nijaribu hiki nione kama kitaenda. Ngoja nijaribu hiki nione kama kitaenda. Ngoja nijaribu hiki nione kama kitafanikiwa. Nijaribu hiki nione kama kitafanya hivi. Umeelewa? Hii yote ni kwa sababu mtu yuko wapi? Gizani. Sawa?
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akachomoa nuru katikati ya nini? Katikati ya nini? Ya giza. Wewe. Mnasoma Biblia mchana ama usiku? Mungu alipoumba mbingu na nchi, giza lilikuwa limetulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Haleluya. Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji, juu ya uso wa maji, maana juu ya maji. Haleluya. Mungu akasema iwe nuru. Iwe nini?
Nuru.
Nuru. Maana yake Mungu akachomoa, akaita nuru itoke ndani ya maji. Itoke ndani ya nini? Ya maji. Haleluya. Zamani nilikuwa naongelea kuhusu maji wiki zilizopita. Aka nika kitu niko nachomeka kwa sababu leo ni ibada ya nuru. Haleluya. Mungu akachomoa nuru katikati ya nini? Ya maji. Haleluya. Na mimi leo nataka niite nuru ambayo imefichwa kwenye mapango. Kuna watu uko hapa, nuru yako imefichwa na watu, imefichwa na kwenye mapango.
Nuru ni nyota yako. Nuru ni nguvu yako ya kuona. Nuru ni uwezo wako wa kufika mbali, kutazama mbali. Macho yako adui ametia giza, hayawezi kuona faida kwenye biashara, hayawezi kuona faida kwenye kazi, hayawezi ona faida kwenye ndoa, hayawezi ona faida kwenye huduma. Lakini leo nachomoa hayo macho huko, nachomoa hiyo nuru yako, lazima ianze kuangaza. Ndiyo Mungu akamwambia Isaya, inuka uangaze, maana nuru imekuzukia. Kuna nuru inakuja kwa mtu hapa, kuna nuru inafuata mtu kwenye macho yake hapa. Utaanza kuinuka na wewe kwenye biashara. Unapoinuka utaanza kuona mwanga, utaanza kuona mwelekeo. Kila aliyekosa direction leo narudisha direction yake. Akasema na iwe nuru, akachomoa nuru kwenye nini? Kwenye maji. Haleluya. Na hapa anasema giza litaifunika nini? Dunia. Haleluya. Biblia inapotamka neno dunia, maana yake inamaanisha watu wanaoishi duniani lakini hawamwamini Yesu. Hawamwamini nani? Yesu. Kwa hiyo kama umwamini Yesu, maana yake wako chini ya shetani, wako gizani. Haleluya. Lakini nuru hiyo itamuzukia mtu, itamtengeneza mtu, itamzukia mtu, itamfuata mtu. Katikati ya hiyo dunia, katikati ya wasiookoka, Mungu atakuchomoa wewe uanze kuonekana. Vumilie kidogo, hiyo kitu pale itaisha siku zijazo. Haleluya. Endelea.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaona nuru kwamba ni njema. Ninaona nuru njema juu ya mtu hapa. Ninaona mtu, nuru ya mtu kuwa njema hapa. Naona nuru njema juu ya mtu hapa. Naona nuru njema kwenye biashara ya mtu hapa. Naona nuru njema kwenye ndoa ya mtu hapa. I wish ningekuwa Kahama watu wangenielewa Wasukuma. Nasema nuru ya mtu njema iko inang'aa kwenye biashara yake hapa. Naona nuru ya mtu inang'aa kwenye ndoa yake hapa. Hiyo Mungu akaona ya kwamba nuru ni njema. Na mimi natangaza kuanzia leo nuru yako ikawe njema katika jina la Yesu. Unayefanya kazi kwenye viwanda, nuru yako ikawe njema katika jina la Yesu. Nuru yako ikawa njema, ikiwa njema inasimama mahali pazuri. Nuru yako ikiwa njema, watu watakusimamisha mahali panapofaa. Nuru yako ikiwa ni njema, watu watakuweka kwenye nafasi unayostahili. Ninatangaza nuru yako iwe njema. Panda kwenye nafasi unayostahili, ukasimama kwenye biashara unayostahili, ukasimama kwenye ndoa inayostahili, ukasimame kwenye nyumba inayostahili. Nani yuko tayari kwenda mahali anapostahili hapa? Nuru yako ikiwa ni njema, kuna mahali utaenda ambapo mahali wengine hawaendagi, na hata kama wengine hawaendagi, wao ukipita wanasema hapana, huyu tusimfanye chochote, maana huyu hana madhara. Kuna vitu maishani mwako vimeshinda wengine, lakini nuru yako ikiwa ni njema, wewe utavifanya na hakuna wa kukudhuru. Giza litaifunika dunia, lakini nuru itatokea. Hata kama kuna watu wameapiwa kwamba watakufa, nasema wewe nuru yako itakuwa ni njema, haitatangaza mauti kwenye maisha yako. Hata kama kuna watu wametolewa sadaka kwamba ni lazima mauti yao ipatikane, nasema nuru yako njema itatangaza ustahili kufa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Hata kama dunia inasema ya kwamba huu ni wakati wa kafara za kufunga mahuduma, kufunga makanisa, nuru ya Ebeneza itakuwa ni njema, itang'aa mahali hapastahili, na ni lazima kanisa liendelee mbele.
Hallelujah. Yes.
Endelea.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza. Kuna watu lazima wakae mbali na wewe. Ninaona mafarakano yanainuka ndani ya familia. Ni mafarakano ya kufukuza watu walio gizani. Ni mafarakano ya kufukuza watu walio gizani. Kuna watu hawataki kukaa karibu yako. Wengine wanatakiwa kuingia kaburini. Giza halitakiwi kutawala, linatakiwa likae chini ya ardhi, linatakiwa likae usiku. Lazima watu waondoke. Kuna mafarakano yanaweza kutokea ambayo ni mafarakano unaweza zania kukuvunja moyo, kumbe ni mafarakano ya kukutenganisha na wasiofaa karibu yako. Yeyote aliyesimama kinyume chako anawakilisha ufalme wa giza maishani mwako. Nasema Mungu amtupe mbali na wewe. Mungu amtupe mbali na wewe. Yeyote aliyesimama karibu na Ebeneza anawakilisha mashetani. Nasema namtupa mbali. Kama uko hapa sema atupwe. Ala, walizoea kuwa chawa wetu, lakini ni mashetani. Leo wanafukuzwa. Nikisema hivyo si mnanielewa? Kuna watu wanajifanya ni chawa wako, kumbe ni mashetani. Fukuza.
Mimi napenda, nakupenda baba, kumbe ni mchawi mshirikina. Msema ovyo. Fukuza. Mimi kabisa wewe ndio mke wangu pekee, kumbe lile michipuko 700. Fukuza. Jifanye unielewi. Mimi I love you sana kabisa kabisa, lazima nitakuoa, nisipokuoa nikufe. Na anakudanganya. Fukuza. Mungu akatenga nuru na giza. Haleluya. Na huku anasema hivi kwenye Isaya, huku anasema bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. So Mungu akikuzukia wewe, utukufu sio wako, utukufu wake utaonekana juu yako. Mungu akikufunika na utukufu wake, ni nani ambaye hata kutamani? Mungu akikufunika na utukufu wake, ni nani hata kimbia? Adui gani hata kimbia? Lazima atakimbia. Kwenye kitabu cha Hosea Biblia inasema simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Na mimi natangaza ya kwamba simba wa Yuda anaunguruma kwenye maisha yako. Maadui zako lazima wafyate mkia, wakimbie nyota yako, wakimbie biashara yako. Walijifanya wamekumbatia nyota yako, leo kipigo kinawafuata, giza linaondoka, nuru ya Bwana imezukia. Wote watakuwa wako gizani, lakini Bwana atakuzukia wewe na nuru yake. Nuru yako ing'ae katika jina la Yesu. Nyota yako ing'ae katika jina la Yesu. Nyota yako ivute watu katika jina la Yesu. Nyota yako ing'ae katika jina la Yesu. Nasema nyota ya biashara ing'ae. Kama ni wewe sema ilisivu. Nasema nyota ya biashara ing'ae, nyota ya ndoa ing'ae, nyota ya huduma ing'ae, nyota ya kazi ing'ae, nyota ya watoto ing'ae, nyota ya maendeleo ing'ae, nyota ya kimataifa ing'ae, nyota ya safari ing'ae, nyota ya kilimo ing'ae, nyota ya ufugaji ing'ae, nyota ya mikusanyiko ing'ae katika jina la Yesu aliye hai. Ambia jirani yako, mwambie inawezekana hivi nilivyo watu wazuri wakakusanyika kwa ajili yangu. Hivyo hivyo ulivyo mfupi, kuna watu wanaokuelewa watakusogelea. Hivyo hivyo ulivyo unavutia vutia sana, kuna watu wanaokuelewa watakusogelea. Hivyo ilivyo na tumbo kubwa, kuna watu watakaokuelewa watakusogelea karibu. Hivyo hivyo mweusi kama mkaa wa kienyeji, kuna watu watakusogelea maana watakuelewa. Hivyo hivyo unaonekana wangu wangu, nasema kuna watu watakaokuelewa. Hivyo hivyo unavyotembea, kama unaenda mbele, kama unarudi nyuma, kuna watu watakaotokea wanakuelewa. Hivyo hivyo unaonekana hujasoma Kiingereza kinapanda kinashuka, kuna watu watakaotokea na watakuelewa. Kwa nini? Bwana amekuzukia na nuru yake na utukufu wake uko juu yako. Nasema hivyo hivyo unatembea kimgongo mgongo, kisenta senda, kuna watu watakuelewa. Kwa sababu gani? Nuru ya Bwana imekuzukia, utukufu wa Bwana umekufunika. Nani ananielewa hapa? Hivyo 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 ulivyo, una kitambi kikubwa kuliko miguu, una kitambi kikubwa, haueleweki, lakini kuna watu watakuelewa kwa sababu nuru ya Bwana imekuzukia, utukufu wake umekufunika. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hivyo hivyo haujui kuvaa viatu vya juu, lakini kuna watu watatokea watakuelewa. Hivyo hivyo unajua ukivaa viatu vya juu miguu inaenda kulia na kushoto, lakini kuna watu watatokea watakuelewa. Kwa sababu gani? Nuru ya Bwana imekuzukia, utukufu wa Bwana umekufunika. Mahali palipo na utukufu wa Bwana kuna mvuto. Mahali palipo utukufu wa Bwana kuna kibali. Mahali pana nuru ya Bwana watu wanakujaga kuomba ushauri. Ambia jirani yako, hivi nilivyo nitavuta watu. Nuru ya Mungu ikikuzukia, wanafiki wakisogea wanajulikana. Nuru ya Mungu ikikuzukia, waongo wakikusogelea wanajulikana. Hivyo hivyo nakwambia hivi, nuru ya Mungu ikikuzukia, kama unakaa na wachawi utawatambua. Nuru ya Mungu ikikuzukia, kama unakaa na waongo utawatambua. Na amuru nuru ya Mungu ikuzukie leo.
Nuru ya Mungu ikuzukie leo. Nuru ya Mungu ikuzukie leo. Uinuke uangaze. Haleluya. Kuinuka uangaze manake inuka utangaze kwamba mimi nina nyota kubwa, tena nyota ya biashara. Mimi nina nyota kubwa tena ya kukubalika. Hata kama hamunipendi, nyota inatangaza mtanipenda. Hata kama hamunielewi, nyota inatangaza mtanielewa. Wasionielewa ni wagiza, wataenda gizani. Haleluya. Mimi ninakwambia hata kama wakupendi, nuru ya Mungu ikikuzukia watakupe. Na kuna watu, kwa taarifa yako, nuru ya Mungu ikikuzukia watakuchukia mpaka wajinyonge. Na mimi nasema kabla ya kujinyonga, wanywe Coca-Cola tena kwa spidi kubwa, iwakabe vizuri, wanakufa huku wanaongea kwamba ni mimi nilikuwa nazuia usiendelee, kwamba ni mimi nilikuwa nazuia usifanikiwe. Aseme siri zake zote, akishamaliza akate roho. Anasema hivi, na mataifa wataiona nuru yako. Hata ambao hawajaokoka wataona nyota yako. Hata kama ni waganga wataona nyota yako, na wakiiona wakitamani kwenda kwa Herode, nyota inapotea. Hey! Nyota yako ina ruhusa ya kuleta watu wanaoeleweka, inaleta watu wakutumikie. Ninaona watu. Ninaona watu wanatoka mabondeni, walikamatwa na ufalme wa giza. Naona watu wanatoka milimani, naona watu wanatoka kwenye njia panda, naona watu wanatoka kwenye vyumba. Kuna vyumba vinapasuka, kuna watu naona vyungu vinapasuka. Ulifungiwa kijijini, chungu kinapasuka. Ulifungiwa njia panda, hicho chungu kinapasuka, hiyo chupa inapasuka, inakuachia, inakuachia. Na mimi nakuita, nakuita, kimbia njoo, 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 kwa jina la Yesu. Ukiona wiki hii na mwezi huu unakutana na watu wanakutetemekea, wako tayari kufanya chochote unachotaka wafanye, ujue nuru yako imeangaza. Nasema ujue nuru yako imeangaza, ujue nuru yako inang'aa, ujue nuru yako inang'aa. Ati tunamtumia kansa, lazima afe. Nuru inaangaza. Utaishi wewe, utaishi wewe, utaishi wewe. Wapende wasipopenda, Yesu ni mwanaume wa wanaume, ni mfalme wa wafalme. Wazuie wasipozuia, Yesu ni mwanaume wa wanaume. Anatamalaki usiku na mchana. Tutasimama imara, hakuna kufa. Miji yao tutaiponda ponda, njia zao tunaziponda ponda, mamlaka yao tunaivunja vunja, nafasi zao tunazivunja vunja, vyeo vyao tunavibomoa bomoa. Sema wabomoke. Haleluya. Ninaona kama watu wanachimba chini, udongo unatifuka. Wakati udongo unatifuka, kuna dhahabu na almasi zinatokea, na ninaona fedha, watu wanainama wanaokota. Mungu ananiambia kuna baraka zilizikwa, Mungu anaenda zifichua, Mungu anaenda zifichua, Mungu anaweza zifichua. Kuna mtu naumwa sasa, lakini ni kwa sababu wanataka kuzika fedha. Ninasema fedha zifichuke, magonjwa bye bye, fedha zifichuke, laana bye bye, matatizo bye bye, mikosi bye bye, kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi nakwambia hivi, nimekuja mara hii, sina wema na adui, sina msaada na adui.
Sina huruma na adui. Mimi nakwambia uko hapa hivi, wewe uko hapa, mimi naona visu, naona upanga. Uko unatembea unafyeka nyoka. Naona upanga unatembea, unapindua magari za watu wanaoendesha hizo gari kupitia nyota yako. Ninaona upepo unapoteza direction ya watu wanaotumia nyota yako kwenye huduma. Ninaona upepo unapindua magari yanayoendeshwa kupitia nyota yako. Kuna watu magari yanapinduka, kuna watu kazi zao zinamalizika, kuna watu vyao vyao vinatoka. Ninaona watu wakubwa wanang'oa nyota za watu waliopewa hizo nyota kupitia nyota yako, zinang'oka kwenye mabega yao, zinanyoka kwenye mabega yao. Ati oh, atashindwa. Nasema tutasimama imara. Kama unanielewa, geukia jirani yako mwambie Allah, walizoea wasubutu tena.